Wewe msichana, wewe unakuwa mchinga, unatungwa mimba, dakika mwisho unaitwa mtumba, unatupwa na yule kijana na yule jamaa anachiendea. Wewe ni mjinga. Na mimi ningependa kuwauliza, nani mwenye nguvu, mwenye kuombwa au mwenye kuomba? Sasa kama wewe msichana ndio unaombwa, si ukatae, si uambie jamaa yuko hapa, lakini wewe silamba, kwani yeye hako ni shareholder? Yeye si shareholder. Ningependa kuuliza wewe msichana ukiwa mahali pa, kaa naye ni yako, na yenye mwanaume ako naye ako ni yake. So wachana kukua mchinga na kununuliwa na kangumu. Hayu watu wa kangumu. Hao mtu anakuendesha anakukimbiza na pikipiki mpaka mtu anasema sasa sijui nitafanyia nini. Utafanyia nini namna gani mpaka unawacha maisha yako na inaisha? Ningependa kuomba mtoto msichana ya kwamba uweze kujitunza na kutunza sexuality yako na utafika mbali katika maisha, kwa sababu haiendi mbali. Wacha niwaambie ni wasichana, hata value yake haiteremuki, kwa sababu mama ya mwaka 60 temperature bado ni ile ile. So wacha ni kukimbilia na kukula vitu mbichi mbichi kama vile nilikuwa nimesema. So naomba ya kwamba tuweze kujitunza na watu wazima pia tuweze kutunza watoto wetu wadogo.